Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, inakuwa vipi?
Ah, kama kawa.
Latest Tanzania,
Ah, Simba wanakiwasha South Africa huko.
South Africa kwa Madiba.
Wanakiwasha yani.
Bondeni.
Yani 4-4, unaambiwa ni 4-4.
4-4.
4-4 yani ni balaa.
4-4.
Hiyo ni 4G wanakwambia.
Bwana, wale jamaa naona kidogo wanakuja kuja kwa sababu timu ambazo wamecheza nazo ni timu ambazo za madaraja ya chini. Kwa hiyo tusubiri sasa mechi zile kubwa kubwa. Umeona eh?
Ndio.
Mechi ambazo zitakuwa na ushindani ambayo inakuja Township Rollers na
Ah, na unaposema sijui madaraja ya chini, lakini unaangalia na sehemu unajua daraja la chini la South Africa ni tofauti wajua.
yani tunaangalia hata ukichukua timu labda ya daraja la kwanza ya South Africa na timu ya daraja la kwanza ambayo iko Tanzania au ambayo ipo labda Sudan au ambayo iko labda Burundi, tofauti.
Unalijua hilo kitu? Ndio. Ndio. Tofauti. Tofauti kubwa sana, kubwa sana.
Umeona kuna timu ya Aigle Noir ambayo ya Burundi imekuja kufanya majaribio hapa, ndo bingwa yule, lakini umeona alivyoteseka, ameteseka sana.
Ndio. Mfano unauona kweli. Bingwa Burundi, lakini Chezi kachana na Mungu tu pale. Ameteseka sana. Kwa hiyo nchi inatofautiana, yani usidharau kwamba sijui hii daraja la ngapi ukadharau.
Kwa hiyo ndio tofautiana.
Nchi yani ubora, yani mpira unatofautiana kwenye nchi hadi nchi unatofautiana.
Kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo so basi leo walicheza tena na timu walianza jana
Walianza jana walicheza wakampiga mtu 4-0.
kina Boko wamepiga sana magoli pale Obrit Tivet, na leo wamecheza na Platinum Stars wamempiga 4-1.
Walimpiga nani vile? Wakampiga 4-1. Lakini ukiangalia jana wafungaji pale, John Boko katupia mawili, anakuja Hassan Dilunga katupia goli moja, kuna Mbrazili ingizo jipya sasa hapo ametupia goli moja.
Da Silva
Da Silva katupia goli moja hapo.
ndio.
Kwa hiyo ni mwenendo mzuri wa Brazil hapo. Kidogo unajua analeta matumaini.
Hujahakikisha sana lakini
Hatujahakikisha, lakini mtu hadi anatupia goli, unajua kidogo ana uwezo yani.
goli lakini hawa kidogo ngoja tusubiri.
Ana uwezo. Subiri yani, lakini wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo tunaiona, tunaiona hiyo nyota inaonekana.
La asubuhi nyota hiyo, kama huna nyota unajibeba.
Unajibeba. Kwa hiyo nyota imeonekana asubuhi bana. Kwa hiyo leo tena wamekiwasha leo. Leo wamepiga 4-1.
Kwa hiyo mashabiki
Lakini leo mimi nimeshangaa wafungaji. Umeona wafungaji wa leo?
naona ni viungo
Sasa hapo ndio nimejiuliza sana wafungaji wa leo. Lakini kikosi hajakituma, angetuma na kikosi pale ndio tungejua kabisa ni kikosi amekipangaje. Lakini leo mimi nimeona leo viungo wengi.
viungo wengi naona viungo ndo wafungaji.
Leo viungo ndio wafungaji. Ukiangalia Mzamiru kafunga, Chama kafunga mawili, Shibobu kafunga goli moja.
Amefunga Mzamiru Yassin leo.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa wote ni viungo hapo.
Kwa lakini itakuwa tu ni soka tu.
Ni soka.
Terminator hatujasikia kama kapango au za vipi.
Kinachotakiwa mpira uingie wapi?
Terminator ya mechi zote mbili.
Hatujasikia na hajatupia, eh?
Dakika 180 hajatupia.
Lakini
Kama alicheza lakini.
hizi ni mechi, najua hizi ni mechi za kujipima tu. Lakini dabi tarehe 27 hapo ndo kidogo kunakuwa na upinzani mkubwa kidogo.
Sio 27. Haitakuwa 27 leo, itakuwa tarehe 6.
Tarehe 27 ni mechi ya kirafiki tena, lakini kidogo kuna tarehe 27 hapo wanakutana na Township Rollers.
Una mechi. Ya zile ambazo zijazo. Yeah.
Kidogo hapo mimi nahisi atapanga kikosi kabisa.
Hicho ndo kitakuwa ndo kipimo cha kwanza mimi naweza kusema.
Hicho ndio kipimo cha kwanza. Alafu unakuja tarehe ngapi? 30 na Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Hapo utaona kabisa atapanga kikosi kikubwa sasa chenyewe.
Chenyewe kinene.
Ndio unaona leo amefunga tu viungo tu ndio amefunga pale.
Kwa hiyo tunatarajia kuona kina Terminator, kina Jibu wale.
Hapo atapanga sasa hapo.
Tuone au kina nani? Yule kidogo mdogo alisaidia kutoka Lipuli yule.
Lakini kocha alivyoulizwa sana alikuwa anasema anaangalia sana katika eneo la nini bana, la ulinzi, defense.
Miraji Athumani. Defense.
Anaangalia na defense kweli haijamwangusha.
Ndio.
Mechi mbili imeruhusu goli moja na goli lenyewe la penalty. Japo ni goli.
Ndio.
Penalty ni goli.
Ni goli.
Ni goli lakini
Unafanya makosa kwenye eneo lako la 18, ndani ya 18.
ndio. Kwa hiyo kocha alikuwa anaangalia eneo nini la ulinzi.
La ulinzi.
Na ukiangalia hata msimu wa mwaka jana ule uliopita huu msimu Simba ilikuwa na tatizo la defense.
Defense. Kila mmoja hata kijua bwana beki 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 beki
Kwa hiyo sasa hivi kocha anasema anaangalia nini?
defense.
Defense kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wanakiwasha moto huko.
Huko wamefurahi sana mashabiki wa Simba, wajipongeze.
Ndio.
Kiukweli mpaka sasa hivi nyota yao imeng'aa na wamewanang'aa na wanapendwa.
Nyota inang'aa.
Ila sasa ambao hawana nyota Watajibeba, lakini kwa sasa hivi Simba bado anachanja mbuga.
Watajibeba. Lakini
Simba anatafuna tu kule.
Kesho nasikia mzee Kilomoni ndio anakiwasha pale.
Tusubiri mzee Kilomoni kesho, tutaona jua anasema nini, tutarudi hapa studio tutakuja kuja.
Tutawapa atakachokisema, tutawapa hiyo sindano hiyo.
Tuone sio sindano, ile msumari kabisa.
Yaani msumari.
Msumari kabisa.
Msumari wa moto.
Kwa sababu
Msumari wa moto.
Mimi mzee Kilomoni naweza kusema kama mzee ambaye ni kivuruge kwa sababu gani?
Usimalize maneno leo.
Nisimalize maneno leo,
Usimalize. Kesho tutawapa full data. Kesho tutawapa full data. Leo tulikuwa tunaongelea wana Msimbazi hapo South Africa wanakiwasha moto hapo.
Ndio, tarehe 25. wana Msimbazi. Ndio kabisa.
Yes.
Bwana, ulikuwa na mimi Side Boy Back Vocal.
Na Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema Bye bye.
Bye bye.